Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo ikiwa ni Jumatatu ya Novemba 28, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea leo kwa michezo miwili. Mchezo wa awali, watoto wa Kinondoni KMC watawakaribisha Tanzania Prisons katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni, na baadaye Kagera Sugar wana Super Nkurunkumbi watakuwa wenyeji wa Mtibwa Sugar katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera majira ya saa 1 kamili usiku. Na baada ya matokeo ya michezo ya hapo jana, Azam FC sasa wamelingana alama na vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara klabu ya Yanga wakiwa na alama 32 na kusogea hadi nafasi ya pili baada ya kuwalaza Coastal Union kwa magoli 3-2, lakini Azam wakiwa wamecheza michezo 14 sawa na Simba wenye alama 31 wakiwa nafasi ya tatu. Yanga wamesalia kileleni na alama zao 32 wakiwa na michezo miwili mkononi, kwani wamecheza michezo 12 pekee. Kwingineko, kuelekea mchezo wa leo wa kombe la dunia nchini Qatar, Brazil dhidi ya Switzerland. Nyota wa Brazil Neymar Jr alishare picha ya mguu wake uliopata majeraha katika mchezo uliopita na kuonyesha kuwa anaendelea vizuri na huenda akarejea uwanjani siku chache zijazo baada ya hatua ya makundi kukamilika. Brazil leo wanashuka dimbani majira ya saa 1 usiku kuwakabili Switzerland, huku timu ya michezo ya East Africa Radio na East Africa TV tutaungana na wapenda michezo wa Kinondoni pale Governors Pub kutazama mchezo huu kwa pamoja na kuendelea kupata uhondo wa kombe la dunia kutoka DStv Tanzania. Pia unaweza kujishindia zawadi kibao kutoka DStv pamoja na zawadi nyingine kutoka kwa kampuni ya kubashiri ya 888 Bet ambao wao ndio wababe wa odds za Qatar. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza timu gani haikupoteza mchezo kwenye kombe la dunia mwaka 2010 lakini ilitolewa hatua ya makundi? Na jibu ni New Zealand ndiyo haikupoteza mchezo lakini ilitolewa hatua ya makundi kombe la dunia 2010. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Mabula Mako, Hosea Magasa na Matias Deus. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayosema taja jina la mascot wa kombe la dunia la Qatar 2022. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, Morocco imekuwa timu ya pili kutoka Afrika kupata ushindi katika michuano ya kombe la dunia nchini Qatar baada ya Senegal kwa kuichapa Ubelgiji mabao 2-0, huku nyota wa Morocco Hakim Ziyech akiibuka kwa mchezaji bora wa mchezo huo. Ikumbukwe mwezi Februari mwaka huu Ziyech alitangaza kustaafu kucheza soka la kimataifa baada ya kuachwa katika kikosi cha Morocco kilichoshiriki michuano ya AFCON kabla ya kutengua uamuzi huo na kurejea kikosini. Licha ya kipigo hicho, Ubelgiji bado ina nafasi ya kutinga 16 bora kama watashinda mchezo wa mwisho dhidi ya Croatia, lakini pia kipigo cha jana ni ukumbusho kwao kwamba kizazi cha wachezaji waliofika nusu fainali ya kombe la dunia miaka 4 iliyopita sasa kinakaribia mwisho wa safari yake. Kwingineko, timu ya Canada imekuwa ya pili kuaga michuano ya kombe la dunia baada ya kupoteza mchezo wa pili kwa kufungwa magoli 4-1 dhidi ya Croatia, wakiungana na wenyeji Qatar waliotolewa na Senegal Ijumaa iliyopita. Ikumbukwe kabla ya mwaka huu, mara ya mwisho Canada kushiriki michuano ya kombe la dunia ilikuwa ni mwaka 1986, takriban miaka 36 iliyopita. Na Ujerumani imejiweka katika wakati mgumu kufuzu 16 bora baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na Uhispania na kusalia na alama moja pekee ikiburuza mkia katika kundi E. Michuano hiyo ya kombe la dunia inaendelea leo kwa michezo minne. Mchezo wa mapema saa 7 mchana, Cameroon dhidi ya Serbia, Korea Kusini dhidi ya Ghana saa 10 jioni, Brazil dhidi ya Switzerland saa 1 usiku, huku Ureno wakiumana na Uruguay saa 4 kamili usiku. Upande wa touchline, tukiwa bado tunaendelea na kampeni ya World Cup Kitaa, Jumatatu ya leo ni zamu ya Governors Pub Kinondoni, tukiangalia mchezo kati ya Brazil na Switzerland.
Yes bwana, World Cup Kitaa, World Cup Kitaa, tunazidi kufika maeneo tofauti tofauti. Challenge iliyopo hivi sasa kwa wale wote ambao wanatazama game za kombe la dunia, unaweza ukapiga picha ukiwa unatazama game kama kibanda umiza au upo nyumbani kwako au kuna ndugu jamaa na marafiki, una post kwenye mitandao yako ya kijamii, unaweka hashtag ya World Cup Kitaa, na sisi East Africa Radio na East Africa TV pia tuta repost. Lakini nikwambie tu hii leo sisi tutakuwa tuko pale The Governors Kinondoni, maeneo ya Ada Estate, tutacheki mchezo kati ya timu ya taifa ya Brazil dhidi ya timu ya taifa ya Uswisi, mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili jioni. Na nikwambie tu pale Governors kuna Skrini 11. Kwa hiyo tutaicheck game kutoka Kinondoni. Tukutane hapo kwenye World Cup Kitaa.
Na kwa leo tuliyokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.